Fresh eh? Ah, nipige linki kidogo. Fresh. Bana, pisha mbele hapo pashakuwa kubaya, muda mchache unalia huku unasimulia. Bana, kutoka ofisi za klabu ya Simba Sports Club nipo na Ahmed Ally, semaji la Kafu. Bwana Ahmed, wewe ni mtu makini sana. Mimi nataka nifahamu ushawahi kuonga?
Kuhonga?
Kuonga bana.
Ah, sasa
Kabla hujaoa. Tunazungumzia kuanzia nyuma huko.
Sasa unaachaje kuhonga bana? Sio kuhonga, kuhudumia.
Kuhudumia.
Lazima kaka.
Sasa kuhudumia, labda mfano ulikuwa na mademu wanne, kwa hiyo ulikuwa unahudumia wote.
Si
Ishawahi kukukuta hiyo una mademu zaidi ya wanne na unahudumia wote?
20,000 20,000 80,000.
Ah, nasema wewe kwenye nyakati zako kabla sasa hujaoa, unajua upo depo.
Eh, eh.
Ushawahi kumiliki labda wanawake hata wanne watano kwa nyakati moja?
Ah, sikumbuki.
Ah, lakini kuonga
Ila mimi ni mtu mwadilifu sana. Mi mmoja huyo huyo mmoja. Ah, kuhonga sana kaka.
kuonga
Kuhonga, kuhonga sana. Huwezi kutoboa town hapa bila kuhonga. Ushindani ni mkali mno.
Ndio
Lazima umwage hela kaka.
mwenyewe anakuwa anakwambia au ile tu wewe mwenyewe unajiongeza bwana?
Ziko za aina mbili. Kuna ile mwenyewe tu umejiongeza, umeingia zako kwenye simu umemrushia ka 20,000. Hey, jamani asante.
Na kuna ile ya kupigwa sasa.
Alafu utasikia yani wewe very gentleman. Hata usubiri kuombwa. Afu na ile ya kuomba yeye mwenyewe sasa zile. Zote
Ile ya kuomba inaumiza.
unatoa tu lakini unatoa
Bwana mimi hapa kodi imeisha.
unatoa tu haina shida.
Ulishawahi kuonga kwa kumlipia kodi yani labda?
Kodi una support tu kidogo.
Unasema
Bana shilingi ngapi hapa? Anadaiwa 700,000, basi chukua 200,000. 500,000 naenda akachukua kwa mwingine.
ndio. Lakini unamruhusu kabisa. Awe mtu bingwa. Hutaki kujitesa. Mnashare maumivu.
Sasa je.
Sasa Ahmed, wewe umesoma bwana shule za Kiislamu Kilinjiko. Shule ambayo mimi kasoma mdogo wangu imenyooka.
Sana sana.
Ukasoma MUM.
Ndio.
Na kipindi hicho na kuangalia kulikuwa na midfield mmoja anaitwa Mablock, ana matege hivi anacheza sana mpira. Mimi si nyuma ya MUM pale kwetu nilikuwa nakutazama. Kipindi kile sheria iko straight sana. Hivi umesoma kipindi kile mnachunguzwa mpaka mtaani mnafuatiliwa una mwanamke au una mwanamke?
Ndio hicho hicho.
Ulisoma ile?
Nimesoma kipindi hicho.
Nyakati ile ngumu. Ukufukuzwa kweli?
Nifukuzwa lakini sio kwa kesi ya nani.
Ulifukuzwa kwa sababu gani?
Sio kwa kesi ya mademu, sio kesi za ni kesi za wanaharakati.
Za madaraka. Maana hiyo ndio ilikuwa dhambi kubwa ya kwanza.
Mwaka wa mwisho kabisa.
Ndio. Kwa faida ya watazamaji pale, kwa sababu umesoma hizo, mimi nataka uniambie kifungu haya kimoja cha Qur'an tukufu alafu na maana yake.
Dede bwana.
Madrasa si ipo hapo?
Ah, imejaa, imejaa.
Ndio kimoja yani kile ambacho kinaweza kikawagea watu matumaini.
Matumaini gani sasa?
Hayo yote tu ya maisha haya.
Au nitaje haya ambayo
Haya yote unajua wewe na uieleze kidogo tu.
vijana wengi wanaipenda, wanaume wengi wanaipenda ya wake wanne.
Hataja tu hiyo.
Ile wake wanne hatari ile. Sasa ukitaka kumshtua mkeo isome some ile nyumbani ile.
Nyumbani kwa sauti.
Sasa
Sasa ndio ipe sasa kama kwenye Qur'an unaisomaje hapo ile isikie.
utasikia tu mshonyo. Juzuu msafu wote umeshika hapo tu.
Ndio umeshika hapo tu.
Na unajitingisha namna.
Sema huyo lazima akae, ukimtuma nenda hivi kama mlinuniana mwenye lazima aende.
Kwanza anajiuliza huyu anataka kuoa, mbona yeye anarudia sana? Kama hujakalili una play kwenye simu. Mbona anarudia sana yaya? Kwa anakuwa anaishi na yeye kwa timing. Alafu ikitokea labda Jumatano umevaa kanzu. Sasa ndio maana alikuwa anasoma ile aya enda kuoa leo nini? Kanzu gani ya Jumatano?
Haya inaitwaje?
Ile aya asemaje? Fankihu ma la tabalaka minan nisa'i mathna wa thulatha wa rubaa wa in khiftum, mpaka hapo maana yake shafika. Oweni katika wale mnaowapenda wanawake. Fankihu Wewe ni katika wale mnaopenda wanawake mathna, wa thulatha, wawili, watatu au wanne. Ikitokea umeshindwa sana, basi mmoja.
Kama ulivyoshindwa wewe sasa hivi.
Mimi tena nashaurisha mpira kwa kipa saizi mke wangu mmoja tu.
Ndio. Una bajaji yako. Katika bajaji yako tayari una abiria watatu tuseme, bajaji maki wanakaa watu wanne labda na kwa dereva ukichukua. Kuna nafasi moja. Una watu wanne wapo kituoni na mvua inanyesha kubwa. Unatakiwa mpakie huyo mmoja. Watu wa mimi nakutajia. Unaondoka na nani katika watu hao ambao nakutajia?
Taja.
Yuko hapo Ashimu Ibwe, yuko hapo Masanza, yuko hapo Ali Kamwe na Zaka za kazi. Unatakiwa umchukue mmoja kwenye bajaji yako, mvua inanyesha na hapo kituoni. Nafasi ni moja, unaondoka na nani hapo?
Na waacha wote.
Kwa nini unawaacha wote?
Sitaki mazoea.
Hautaki mazoea.
Naacha wote hapa kaka.
Kwanza unawasalimia kwanza kituoni, unawapungia alafu
Sisi bajaji nafungua kale kanani kale. Si bajaji kale kapazia kale.
kama kapazia.
Alafu nawapungia mkono mimi na nyoka.
Una roho ngumu.
Ndio ubaya ubwela.
Ndio ubaya ubwela huo. Hutaki mazoea. Mita 100 wakae.
Wa huko wa huko.
Bwana, mimi nakushukuru sana bwana Ahmed Ally.
Asante sana ndugu yangu.
Shukrani.
Fresh. Bana unyama bana nikasema.